Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa billahi shahida, walhamdulillahi wakafa billahi wakila, walhamdulillahi wakafa billahi basira, wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a lisani ila yaumiddin. Amma ba'd. Naam, leo naomba tuangalie jinsi gani ya kumrudisha mpenzi aliyekukimbia kwa miaka mingi. Maana nimepata ripoti nyingi, ustadhi, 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 tuelekeze jinsi ya kuleta wapenzi wetu, sijui nini. Basi leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu insha Allah nitaelekeza dua ambayo ukisoma dua hii kwa nia na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua hii ni mujarab sana. Dua hii unaisoma wakati wa usiku wa kuamkia Ijumaa, unaswali rakaa zako mbili za haja, kisha unakaa kitako unasoma dua hii. Dua hii ni mujarab sana sana sana. Dua hii ni dua ambayo inapatikana katika surati Anbiya, ambapo Nabii Yunus alayhi salatu wassalam alipokuwa amepatwa na shida ya kumezwa na chewa, samaki chewa, basi akamuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaja majina yake matukufu na kumuomba Mwenyezi Mungu amuondolee udhia alionao katika tumbo la chewa. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa kutokamana na dhiki kama ile baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Anbiya aya ya 86 mpaka 88, dua hii utaisoma mara 111 katika usiku wa kuamkia Ijumaa. Dua hii ni mujarab sana. Soma kwa nia, soma kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurudishie mpenzi wako. Hii dua ni ya kuvuta nia yako, imani yako ielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Wallahu ala kulli shay'in kadir. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an la an naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunji lil mu'minin. Narudia tena, wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna alla an naqdira alayhi fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunji lil mu'minin. Narudia kwa mara ya mwisho, kama unaandika andika. Narudia kwa polepole ili uweze kuelewa kinachoendelea. Wadhannuni idh dhahaba Mughadiba fadhanna alla an naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunji lilmu'minin. Dua hii ni mujarab sana sana sana, nimeifanyia kazi kwa muda wa miaka mingi sana. Alhamdulillah, matokeo Mwenyezi Mungu anayaona. Muhimu ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Soma dua hii usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi usiku wa kuamkia Ijumaa. Soma dua hii na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matokeo utayapata. Soma kwa imani, soma kwa kumtegemea Allah peke yake. Naam, ndugu watazamaji wa chaneli hii ya Ustadh Mwinyi Wembe Online TV, mimi nipo maeneo ya Mombasa katika mtaa wa Likoni, mtaa wa Bilali. Yeyote mwenye kunihitaji, insha Allah tutawasiliana kwa nambari hii. Aliyoko nje ya nchi utaanza na namba ya kujumlisha 254 7 19 28 38 34. Wengi wananifahamu kama Ustadhi Mwinyi Wembe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.